Na polisi wa Matungulu kaunti ya Machakos wanasema kuwa msako wa wiki kadhaa dhidi ya wahalifu sugu ulilazimika kufikia kwa ufyatuliaji wa risasi baada ya washukiwa waliokuwa kwenye gari kukaidi amri ya kusimama. Mpenzi mtazamaji, tutazame habari hiyo.
Mshukiwa mmoja alipigwa risasi na kufariki dunia huku mwingine akitoroka akiwa na pingu mikononi baada ya makabiliano na polisi Matungulu, kaunti ya Machakos. Huku ripoti zikiunganisha tukio hilo na bunduki ya AK47 iliyoibiwa mwaka jana, polisi wanasema wahalifu sugu waliokuwa wakitafutwa kwa karibu wiki nzima walipatikana ndani ya gari iliyokaidi amri ya kusimama kwenye barabara ya Embu kuelekea Nairobi, hatua iliyopelekea makabiliano ya risasi.
Police officers were acting on actionable intelligence following some notorious criminals operating within this area. And on reaching this point, the criminals who are on a motor vehicle, a Toyota Harrier. The AK-47 was lobbed off from one of an administration police officer sometimes last year, November, within Mafoko SMP. One of the gangsters escaped with gunshot wounds, and we are appealing to members of public, anyone who appears either within the clinics or seeking shelter, to report to any police station.
Kamanda wa polisi wa kaunti ya Machakos, Peter Gishori, alisema kuwa mmoja wa wahalifu hao anadaiwa kuiba bunduki aina ya AK47 kutoka kwa afisa wa polisi wa utawala huko Mlolongo mwezi Novemba mwaka jana.
Police officers are in hot pursuit of that gangsters. They recovered several mobile phones, and we are not going to relent on this fight against criminals.
Maafisa pia walipata simu za mkononi wakati wa tukio hilo na kusisitiza kuwa polisi hawatakata tamaa katika vita dhidi ya wahalifu ili kuwatenga na jamii. Aidha, wamewaomba wakazi kuripoti mtu yoyote anayetafuta hifadhi au huduma za matibabu kufuatia kuhusishwa na kesi hiyo na kutoa taarifa zinazokusudia kumpata mshukiwa aliyetoroka. Wamesisitiza kuwa msako huu utaendelea ili kulinda jamii na kuweka usalama. Edward Nyamu, Runinga ya KU.